Cent kutokea pale Mbeya, wanamuita MWANAFYALE, body fulani hivi imejaa. Kaka, inakuwaje?
Kipande mundu kwa kiara, kwani sio 50 Cent wa kukaja? Sinaona kipande hichi.
Eh bwana.
Au unaonaje?
Hapo Unyamwezi mwingi.
Hii umemwagwa, anasema wa kumwagiriru.
Hongera sana by the way kwa show ya chuo kwa chuo.
Ndaga mwendaga, asante sana bro, asante sana.
How do you feel after show?
Siku zote ni love kwa sababu unakutana na energy mpya, watu wapya, au sehemu fulani hivi ambazo unahitaji kufika wakati wote. Unapoitwa kwenye show za chuo ambazo unakutana na mashabiki wako moja kwa moja ambao hawajawahi kukutana na wewe na wewe unakuja kukutana nao, noma sana. Ndio maana wanakuwa excited namna hii ambayo
MWANAFYALE, tumekuona kwenye stage ukiwa na Country pamoja na Money Central Zone, which watu wangetegemea kukuona ukipanda stage peke yako. Watu wakaanza kusema ah, huenda MWANAFYALE hajiamini vibe peke yake asingeondoka na kijiji.
Amna. Sasa imagine kwamba tuko hapa afu tuko da afu tumepiga marafyale na chips ambavyo umeona reaction kama ulivyoiona. Hatujapiga BBTT, hatujapiga Nyerere, hatujapiga Twende Wote, hatujafanya package ya miziki mingine yote ambayo inafanya vizuri na ambayo hata sasa bado inafanya vizuri. Kwa hiyo ni wakati na muda, tuangalia timing jinsi ilivyokuwa. Imekuwa sisi, amekuja Mario, ni upangaji tu wa ratiba. Kwa hiyo sina lolote ambalo naweza nikasema kuhusu hilo.
Hivi MWANAFYALE, msanii wa hip hop akiwa na ngoma za kutrend ambazo ni diss track kuliko ambazo zenye topic out zingine, hii inakuwa ina faida hasa kwa msanii wa hip hop?
Sijui, kwa kila mtu anafanya kwa kitu ambacho anaweza. Mimi kwangu naweza kufanya miziki mizuri, miziki ambayo naweza ukaimba na watu. Ndio maana imagine kwamba tumeweza kubadilisha viruga mpaka watu wanaweza kaimba viruga nchi nzima na watu wanapokea. Hasa kwa nini kama tuweza tukafanya hivyo kitu kwa positive kikabeba jamii nzima, kwa nini tutoke hapo tukaanza kufanya matusi? Umenielewa? Ni namna tu ambavyo unachagua wewe kuwa una mchango gani kwa jamii yako, kitu gani unachokisimamia. Sisi ni watu positive, sisi tunafungua milango ya watu wengine. Tupo kuongeza mchango kwenye sanaa, hatupo hapa kuja kuwakandamiza wanasanaa.
Unafikiri kutumia Kinyakyusa kwenye mashairi yako hasa kwenye ngoma zako inaweza kukupa nafasi kucollaborate na wasanii wa kimataifa?
Unazungumza msanii ambaye anafanya vizuri nchi nzima sasa hizi. Kabla ilikuwa kwamba huyu mshamba mshamba na viruga viruga vyake hivi, nani atamsikiza na viruga? Ketaga lelo bagwi, tunaona leo tuko chuo kwa chuo, chuo chuo kwa chuo, tuko da. Kwa hiyo sio tu kufanya kimataifa, ni duniani kabisa, na ndio maana sio kilugha, ni ubantu. Huu ni ubantu, ndo asili yenyewe, ndo Uafrika wenyewe. Huu ndo Uafrika. Unapozungumza watu, unapohangaika, unapoona movie kubwa kama za Simba wanakuja kufanya Iringa, wanapoona wakina Bana wanafanya vizuri, wakina Davido, wakina Wizi, leo Chibu anaenda kufanya O2 pale Uingereza, sio kwa sababu ni kutoka kule, kwa sababu ni Mwafrika na huu ndo Uafrika wenyewe sasa.
MWANAFYALE, hivi una diss track katika track zako hata moja?
Hapana. Sasa mimi namdisi nani? Mimi namdisi nani? Mi watu nilionao ni watu ambao wanafanya vizuri. Imagine watu ambao niko nao karibu na kina Mbuzi, rapa namba 1, ni Faza, unajua anachokifanya, ni akina Moni, ni watu wanaofanya vizuri, wanafanya miziki mizuri. Unapokuja kwenye show kama hizo, watu wa karibu wengine na kina Mario. Unapokuja hapa watu wana chips za namna hii, utafikiria nini wewe unaporudi nyumbani? Utafikiria kutengeneza mziki mzuri ambao utavuta watu wote, au utafikiria kutengeneza mziki kwa ajili ya kutukana watu? Na unaelewa? Kwa hali ya kawaida kama wewe lazima utafikiria kutengeneza mziki ambao kwa sababu ndo vitu ambavyo tunaviona, ndo dunia ambayo tunaishi. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya diss tracks, siwezi. Yani naanzaje?
Shauri mmoja kwa Motra the Future.
Aongeze bidii, bidii tu, afanye kazi kinyamwezi. Afu nafikia tena na chuki na watu, ni njaa tu zinatusumbua, hamna kitu kingine. Ni njaa tu marafia. Leo nafikiri Motra kutala mimi nafia tanuna. Sasa takuwa nacheka cheka tu, bala, ni njaa tu unapokaa. Mota angekuwa anaona sasa hizi mimi nimeposti, yuko Snap anaona magari, anaona tunapokula, mimi naona la kwake, unafikiri message zake zitakuwaje? Oya, hapo unakula wapi? Au umenunua wapi hiyo? Ili naye anunue. Lakini sasa kwa hali ambazo zilivyo sasa hizi, ndio maana watu wanakuwa negative, njaa tu, watu wana hali mbaya. Watu wafanye tu, wafanye kazi kwa bidii, watoke walipotoka, tujikwamue sehemu ambayo tulipo, ndio njia pekee, kwa sababu siamini kama Motra anaweza akawa na chuki na mimi, wala na chuki na Faza, sijui na Malume. Hamna chuki zozote. Zingekuwa kuna chuki hizo ungekuwa unawaona, lakini ukiwaona usoni kwao, ukikutana na watu utakuwa unacheka mwenyewe. Kwa hiyo love tu.
Hivi wasanii wa hip hop na nyinyi mna matatizo ya depression?
Depression kwa kila mtu, kila mtu anayo, ni dunia, kila mmoja anadili na vitu vyake. Unajua tunapitia situation tofauti, situation zangu tofauti na za mtu mwingine, namna ambavyo naweza nikadili na vitu vyangu tofauti na mtu mwingine. Kuna watu wengine wanaweza kadili na vitu vyao, kuna wengine stress zao wanaweza kaziacha kwa watu. Hasa kila mtu ana stress zake. Kwa nini stress zako umpeleke kwa mtu? Unajitahidi kila mtu kuwa ni sehemu ya kumpunguzia mtu stress, sio kumuongezea mtu stress. Ndio.
MWANAFYALE, la mwisho kabisa ile. Tulikuona ulifanya vizuri sana na Seti Fibi ambaye alikuwa ni dancer.
Na ikasemekana mpo kwenye mahusiano. Yameishia wapi sasa hivi tunamuona kama mjamzito nini, hatumuone akidensi tena. What is going on mzee?
Ukete leo mimi sio mtu ambaye nimefanya yeye akwame sehemu ambayo amekwamia. Kila mtu Sijui mimi ni kama hivyo ambavyo umeona unavyoniuliza mimi ni kwamba mbona mimi niko hapa yeye hayupo tena hapa ambapo nilipo.
Kumbe amekwama.
Swali liko hapo na kila mmoja ana nafasi yake. Mimi nafikiri kwa yeye kwa sehemu ambayo yupo ana nafasi nzuri ya kujielezea vizuri kuliko mimi ninavyoweza kumuelezea.
Mahusiano yenu yalikataje?
Atabidi aseme yeye sasa hizi kwa sababu nitakuwa nimeshafanya sana kwa ajili yake, ni kwa ajili yake kufanya kwa ajili yake. Hamna mtu ambaye anaweza kusimamia zaidi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo yeye mwenyewe na watu wake, tukiwa sawa tutakuwa sawa.
Una taarifa lakini kama una ujauzito sasa?
Ujauzito usisikize, nisikize mimi. Nisikize mimi.
Kwamba
MWANAFYALE ingekuwa ndo amehusika.
Bwana.
Hamna mambo kama hayo.
Bwana, mimi nikushukuru big time mwambie. Shukrani sana, umeniheshimisha brother. Shukrani.